Tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba maseneta sasa wanataka kuingilia kati mgogoro ulioko baina ya maspika na wawakilishi wa wadi kwa kusema kuwa unahitilafiana na shughuli za kaunti. Mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi katika bunge la Seneti Nderitu Kinyua ameteta kuwa taswira ya vita na hamaki inayoshuhudiwa katika bunge za kaunti ni aibu na kuwa watabuni sheria ili maseneta wawe na nafasi ya kufanya uamuzi kabla ya spika wa bunge la kaunti kung'atuliwa.
Katika miezi michache iliyopita, vurugu, zogozogo na rabsha ndio taswira ambao Wakenya walishuhudia katika bunge za kaunti ya Homa Bay, Nairobi, Kakamega, Nyandarua na Kisumu. Hii ni katika harakati ya wawakilishi wa wodi kujaribu kuwang'atua maspika wa kaunti hizo. Migogoro hii imeshinikiza kamati ya ugatuzi katika bunge la Seneti kujaribu kutafuta suluhu, ambapo sasa wananuia kubadilisha sheria ya kumwondoa spika yoyote wa bunge la kaunti.
The basic thing to everybody.
Mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi katika bunge la Seneti Nderitu Kinyua akisema kuwa mikakati ipo kufanya mchakato wa kumwondoa spika wa bunge la kaunti kuwa mgumu kiasi na sio rahisi kama inavyoshuhudiwa.
Committee on Legal Affairs, and they did indicate a lot of issues that you have. Sisi tunakuja tu kutumia zile zinaitwa alternative dispute resolution. Tunakuja kama arbiter kuhakikisha yale maswala ama grounds ambazo speaker ametolewa, je, yanakubalika kisheria, sheria zilifuatwa vizuri.
Tutaleta mswada katika bunge letu ndio tuweze kusema ya kwamba kumtoa spika ni mpaka ile hoja ikuje katika Senate ndio tuweze kuona haya makosa yalifanywa ama hayakufanywa.
Sheria hivi sasa inaeleza kuwa kumwondoa spika wa bunge la kaunti sharti theluthi mbili ya wawakilishi wa wodi waunge mkono mswada huo. Kamati ya ugatuzi hata hivyo inanuia kupendekeza kuwa sharti seneti iwe na jukumu la kufanya uamuzi wa kumwondoa spika sawia na mchakato wa kumng'atua gavana wa kaunti.
I know the speakers would want to protect themselves, but we have insisted that the committee will become objective so that we don't appear that we are trying to babysit or handle speakers with the gloves and ensure that issue is resolved once and for all.
Senate, we need to look at that law, among others, so that we can strengthen our institution.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei anadai kuwa vurugu na rabsha inayoshuhudiwa na wawakilishi wa wodi katika juhudi za kumwondoa spika inashinikizwa na tamaa na siasa za kutaka mapenzi yao yafanyike.
Naweza ongezea moja ile lady, my fair lady ameuliza hapo.
Fuatilia kwa uaminifu zile hela ambazo zimepelekwa katika zile kaunti, kwa sababu mgogoro mkubwa unapatikana kwa sababu ya hela, watu wakipigania hizi pesa.
Wiki ijayo, Gavana Nyandarua Francis Kimemia anatarajiwa kujitokeza mbele ya kamati ya ugatuzi, kwani inadaiwa kuwa alihusika katika kumng'atua spika wa kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome.
Allegation has it that most of the governors, because they want their issues to be rubber stamped, are the ones that are interfering with the county assemblies. As my chair has put it, that we are summoning the governor of Nyandarua County to appear before this committee so that he can shed light on the allegations of having his thumbprint on the removal of the speaker.
Mwezi wa Septemba, vurugu ilishuhudiwa katika kumwondoa spika wa Nairobi Beatrice Elachi, vituko vikishuhudiwa, spika Elachi akipata nusra baada ya mahakama kumpa agizo ya kusalia afisini. Bunge la Seneti limelaumiwa kwa kusalia kimya kuhusiana na suala hili, ili hali jukumu za bunge la Seneti ni kukagua serikali za kaunti.
2018 report.
Mvutano na rabsha zinazoshuhudiwa katika bunge za serikali za kaunti zikitajwa kuwa aibu kubwa na kuwa zinaenda kando na nguzo za ugatuzi. Irene Mwangi, KUTV.